Kwa majina anaitwa Geoffrey Mosiria, niko na Samuel ambaye tulimtoa pale Garelia. Sasa ameadmitiwa Mathare. Anaingia kwa ward, utatibiwa, ukiwa sawa utakupeleka kwa mji wa huruma, mji wa wazee. Alafu tutafute familia yenu, ndugu zako waweze wakakuchukua, ili urudi uishi maisha kama wengine. Na sisi serikali tunawajali. So nataka kuhakikishia kwamba we shall support him. Na ndugu yangu Eric Omondi, naomba sasa muje mtembelee huku ili muweze mkamsupport huyu ndugu.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, there this man who goes by the name Samuel, who was evicted from his makeshift paper house by Geoffrey Mosiria, is now receiving mental health care at Mathare Hospital. Geoffrey Mosiria received criticism from Kenyans after he posted a video asking Samuel to evacuate his makeshift house, and comedian Eric Omondi even stepped in, rallying people to help build Samuel's new home. Later, Geoffrey arranged for Samuel's admission to Mathare Hospital and promised to find him a place in an elderly home after his treatment is complete. And Kenyans who saw this video of Samuel's admission in Mathare Hospital had this to say. Atifa Kim commented, "Mimi ni mnichukue mniadmit kesho jioni we." Amor commented, "Najua iwahusu lakini si mtu wako amezima simu." Honey Baguette commented, "Admitted for what surely?" Jackie Crane commented, "Nipewe bili ya chakula yake for the next 3 months." Joyce Takendi commented, "So in Kenya only mad people live in the streets." Tika Nambo, "Mtu akijenga mansion yake hiyo ni hatia." Benji Green commented, "Are you guys aware some of these guys around acting mad are actually ex-military? Ask around and you'll be shocked." I am Rubila commented, "Kwani siku hizi Mosiria amekuwa hadi psychologist, yeye ndiye anajua wenye wamechizi na wenye wako sawa." And another one goes by the name Tai Gathoni, "Najua iwahusu lakini kesho Valentine nashinda peke yangu na nitapika githeri, lakini story ya Mosiria na Samuel ainibambi." Steve Joe commented, "This Godfrey guy is another motherfucker. The guy was sane when he arrested him." Neymar Rinsi commented, "Huyu content creator nadhani tushasahau anatuona matako yake kama Pastor Ng'ang'a Shenzi." Tazama hii video na usisahau kusubscribe. Samuel akiwa admitted pale Mathare Hospital.
Umjengee ile nyumba ulisema, na wengine ambao wanataka kumsaidia tafadhali mkuje hapa Mathare Hospital. So ameadmitiwa male ward 5.
Yeah.
Ward 5 male. So tumehakikisha amekuwa admitted kwa wodi na hapo sasa atahudumiwa. Sasa mimi nitafuatilia kesi yake hadi pale atadischargiwa.
Yes. My name is Dr. Ng'ang'a. We received Samuel Kinyanjui today in the morning, and we assessed him as a patient. He was brought in apparently found living in the streets, yes, living on the streets and living in a shack on the streets, and they were brought in by the Good Samaritans, I would say. So we assessed him and we found that he suffers from a mental disorder that I will not disclose the diagnosis for patient.
Ni ambaye wamekuwa akiishi naye pale, ambaye hawaishi naye kwa nyumba, lakini anafanya biashara pale, na for the last 2 years wamekuwa naye na amekuwa akiletwa katika hiyo hospitali kutibiwa. Hebu eleze, unamjua?
Huyu mzee namjua na nimemjua tuseme zaidi ya miaka 2.
Ni hapo sauti.
Tuseme nikiingia hapo nilimpata tu hapo, so tumekaa na yeye, ni rafiki yetu pale na ni mzee muungwana sana, hananga maneno. Asante sana.
Na anakuwa unamjua.
Condition yake sana sana ni kama kichwa inarukanga, anakaa mwenye anajiongelesha.
Anaongea vitu hata uelewi anaongea nini. Tuseme hiyo ndio shida naonanga anakuanga nayo. Yeah.
Yeah, na vile hata yeye mwenyewe ametueleza mgonjwa amewahi kuja Mathare, ameitibiwa Mathare na tutaendelea kumfuatilia mpaka pale atakapomaliziwa matibabu, akidischargiwa tumpeleke mji wa huruma, mji wa wazee, alafu tuweze kutrace familia yake, waweze kumchukua mpeleke nyumbani. Asante. Sasa, thank you, doctor. This is my.